Kwanza mimi nakushukuru mratibu wa mbio hizi. Niliambiwa kwamba kutakuwepo hizo mbio, nadhani ni tarehe ya pili, kulikuwa na tarehe huko nyuma na nafasi katika tarehe hizo. Walipobadilisha kusogeza kwenye tarehe hii, na mimi nimekuwa bahati nzuri nitakuwepo siku hiyo, maana nitakuwa na marathon ya Msoga, alafu asubuhi na marathon ya Moi tarehe 30. Lakini niwapongeze kwa wazo hili la kuandaa marathon hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Ridhiwani kwa kubuni wazo la kuwa na hii hospitali. Sasa pale wanacho kitengo cha watoto njiti, lakini vile vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kuangalia watoto njiti. Njiti ni neno la Kiswahili silipendi sana, la Kiingereza ni zuri zaidi, preterm. Preterm yani mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake. Preterm babies. Au premature. Njiti. Yani binadamu anamhitaji. Siku zote nasema ni neno kwa kweli silipendi, na kama watu hapa tutaanza kutafutia neno zuri zaidi watafutia mtoto njiti, yani halina heshima kwa binadamu njiti. Kwenye njiti. Lakini ndio neno linalotumika. Hata tulipokuwa na ili kongamano ili tunafanya la kisayansi na Wizara ya Afya. Maana ile tunafanya ya kisayansi na Wizara ya Afya, hata wale foundation. Tulibuni wazo sisi baada ya kuona tuna vifo vingi vya kina mama na watoto. Hebu tukae pamoja. Hebu tukae pamoja. Wale wote tunaohusika na afya ya mama na mtoto. Ndio maana ule mkutano na watu zaidi ya 1000 kutoka kila halmashauri huko, wanaodili na masuala ya kina mama na watoto na kutanika RMOs, DMOs, watu wa Wizara ya Afya, Sustainable Development Goals, maendeleo endelevu, malengo ya maendeleo endelevu duniani. Maana ile sasa millennium ndio tulikuwa kufikisha 191 tukawa 432. Haya ya maendeleo, malengo ya maendeleo endelevu, tunatakiwa tufikishe 70 kwa kila vizazi hai 100,000. Sasa tuko 102 kwa mkutano wetu wa mwisho uliopita ule, ambao tumepiga hatua kubwa sana, ambayo kwanza Rais Samia anastahili pongezi kwenye hilo. Maana vita amepigana kweli kweli na mafanikio yanaonekana. Sasa unatakiwa ifikapo 2030 tufikishe vifo 70 kwa kila vizazi hai 100,000. Tumefikia 102 sasa. Tumebakisha ngapi? Pigeni hesabu sasa, nyinyi mmefeli hesabu.
32.
Huu mwaka gani? 2024. Bado miaka 6.
6.
Ndani ya miaka 6 hiyo, tujitahidi tumalize hiyo 32 vilivyobakia. Ambayo hilo jambo kubwa. Jambo kubwa. Tukifanya hilo tutakwenda kifua mbele. Kwenye yale malengo ya milenia yale, tulichofanikiwa kipindi changu mimi ni kwamba miaka miwili kabla tulifikisha malengo yale ya kupunguza vifo vya watoto wa chini ya umri. Malengo kwa upande wa vifo vya kina mama, lakini hatukufikia na watoto wachanga bado ni tatizo mpaka sasa, ingawaje hatua kubwa imeendelea kupigwa. Wanaita kangaroo baby care. Yani mtoto yule aliyezaliwa kabla wakati wake anatakiwa kulala kwenye kifua cha mama yake. Alafu anafunikwa muda wote, mama anamfunika yule mtoto ili apate lile joto linalotakiwa. Sasa yule amepata wawili. Sasa tungekuwa tunazo ile mashine zile baby warmer, anaitwa nini? Baby warmer.
Ilikuwa baby warmer, wakizaliwa wale watoto hao kabla ya wakati wao wanalekwa pale. Mama kazi yake ni kwenda kuwanyonyesha, mama kazi yake kwenda kuwaangalia. Lakini sasa kama pale sasa ndio alikuwa akimweka mmoja baada ya saa anamwacha huyu, anakuja anakaa naye na mwingine. Unaona? Kwa hiyo hilo ni eneo moja hapo. Hata hapa tulifanya mkutano wa mwisho nilizungumza pale na manaibu makatibu wakuu wawili. Mmoja wa Wizara ya TAMISEMI anayeshughulikia na afya na mwingine wa Wizara ya tumezungumza, wakaahidi kwamba watalitazama jambo hilo. Watalitazama jambo hilo waone namna ya kusaidia. Lakini nachosema serikali imefanya jitihada kubwa na bado inaendelea kufanya jitihada. Mbunge, DMO, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, viongozi wetu wale kwa wazo hili na matayarisho ambayo wamefikia hatua iliyofikia. Na kwa wale ambao wameitikia wito, wameitikia wito wa halmashauri ya Chalinze kuhusu hospitali yao mahitaji yake. Kwamba maana napiga kilio nyikani, lakini kwenye kilio nyikani isiwe ni mwangu tu, sio, lakini bahati nzuri kwetu wamepiga kilio nyikani na watu wako watu wamepokea kile kilio, wamesema tutaandaa. Na hiyo mimi natumia nafasi hii nikushukuruni sana. Na mimi ahadi yangu tu ni kwamba naomba afya yangu iwe nzuri. Naomba afya nzuri.
Inshallah utakuwa na afya nzuri.
Nimejiandaa kushiriki kwa kweli. Nashiriki nyingi. Nashiriki nyingi hapa Dar es Salaam, kana kusema siku inayofuata ninayo ya Moi, alafu na nyingine tena inakuja, nayo ya kwa kiwango ya chuo kikuu. Nashiriki nyingi. Lakini hii sasa ni ya kule kule kwetu. Hii sasa imefika mahali pake kabisa. Kabisa. Hii imefika mahali pake kabisa. Kama vile ambavyo nachangia kwa wengine, basi na pia nimepata fursa ya kuchangia na kwangu. Kwa hiyo nafurahi kwamba ile mnapochangia kwangu wako wenzetu wengi wako tayari kuja kutuunga mkono. Basi niwashukuru kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Chalinze, kwa sababu kule ile hospitali ni ya wote. Alafu ile hospitali sasa imeshafika mahali inaaminiwa. Nikienda mahali nikipita pale, kama navyosema kila siku napita hospitali. Namuuliza mama, unatokea wapi? Sasa mimi natoka Ngerengere. Sasa Ngerengere, maana Ngerengere sasa wilaya ya Morogoro vijijini. Mimi natokea wapi? Natokea Magindu, Morogoro vijijini. Wengine natokea wapi? Natokea huko nyumbani. Unaona? Sasa ile imekuwa kama vile ni hospitali ambayo na ikijengwa ikafikia uwezo mkubwa zaidi, itakuwa ni hospitali tu ya eneo lile lote, na hilo wala sio tatizo. Huwe DMO hawezi kusema watu wengine wa wilaya nyingine mimi siwahudumii. Hii ni hospitali. Pesa zile imechangiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya Watanzania. Kwa ajili ya Watanzania. Tena majuzi hapa nilikuwa na wataalamu tulikuwa tunazungumza nao juu ya kusaidia kuijengea ile hospitali uwezo mkubwa sasa wa kushughulikia watu wanaopata mivunjiko wa mifupa. Kuijengea uwezo mkubwa wa mifupa kwa sababu kuna siku pale emergency inajaa watu kabisa kwa sababu ajali ya kutokea barabarani. Lakini sio hivyo tu. Pale bahati nzuri TASAF wametusaidia kujenga mochwari pale. Kulikuwa hakuna. Sasa mochwari ina majokofu 12. 12. Lakini kuna siku yalijaa yote yale. Kuna siku yalijaa yote yale. Na maiti zikawa zinalazwa chini. Ndio maana tunasema hata pale, hata kwenye hiyo mochwari pia kunahitaji kuexpand. Kwa sababu sio maana ile sio ya kijiji wala sio ya wilaya ile. Kwa sababu ndio hospitali kama nilivyosema, ukitoka Segera kule mpaka unafika Kibaha ndio hospitali pekee iliyopo.